Hili ndilo umbo la shule hii ya msingi ya Mwiki siku za kawaida, masomo yakiendelea. Shule ambayo ni ya kipekee kulingana na idadi ya wanafunzi wapatao 3,000 iliyonayo, na hata inabidi walimu kutumia mikrofoni wakati wa gwaride. Lakini wakati huu wa mgomo, picha ni tofauti, si kidogo bali sana. Ukijipata katika shule hii utahisi kimya kilichoshitadi na kuzidi madarasa na afisi zake, na kubakia ndoto kwa yeyote anayeweza kufikiri kuwa hapa ndio wanafunzi kama 3,000 husomea.
Toka siku hiyo mgomo.
Chemsha bongo kwa kila mzazi na mwanafunzi ni masomo mangapi amepoteza iwapo mgomo utaendelea.
We have the first two lessons, another two, another two.
Nilipatana na John Kamau ambaye ni mwalimu mkuu wa skuli hii yenye walimu 72 ili kupata uhalisia wa mambo kuhusu muda huu unaoyeyushwa na joto la mgomo.
Kila siku huwa na vipindi kama 8, na kwa hivyo takriban vipindi 40 vimepotea, na ni zaidi kwa sababu leo tuko katika siku ya pili ya mgomo.
Na unadhani labda shule masomo yakirejea katika shule za umma mtafanya nini ama mtatumia mbinu zipi ili kuweza kurudisha ama kulipiza ule muda ambao mmepoteza?
Bila shaka mbinu ziko kwa sababu tutakuwa na wakati wa ziada wa kuongeza asubuhi, saa za mchana, majira ya jioni huwa tunawarejesha wanafunzi wetu madarasani ili tuweze kuweza kuona kwamba muda ambao umepotea bila shaka umepatikana.
Isitoshe,
Kwanza sisi kama shule ya Mwiki tunaathirika sana kwa sababu tukija katika michezo ya kuigiza drama, kwamba kama mwaka uliopita tulienda mpaka katika kiwango cha kitaifa. Na bila shaka sasa tunaathirika sana kwa sababu hata ile michezo tumetayarisha, zile kama ni plays tumetayarisha, bila shaka sasa hatuna time ya kufunza watoto kwa sababu watoto hawako shuleni. Kwa hivyo
na kwa watahiniwa wa KCPE,
bila shaka huwa tunawapatia mtihani kidogo kwa sababu huwezi kujua nani atakuwa index la kwanza, la pili. Lazima tuwapatie mtihani kidogo ili tuweze kujua huyu tutampanga wa kwanza, tutampanga wa 10, tutampanga wa 100, wa 200 mpaka wa 500. Naam.
Kwa hivyo hayo yote yanacheleweshwa.
Haya yote yanacheleweshwa.
Walimu waangalie namna watakavyoathiri wanafunzi saikolojia. Unaona mwanafunzi wako anakutazama kwenye runinga, umeshika matawi unarukaruka, anaona picha nyingine ya mwalimu ambayo hajaizoea. Sasa hiyo inamwathiri mwanafunzi kisaikolojia. Hata akija kumuona yule mwalimu darasani kidogo, yani ile picha aliyokuwa nayo awali kidogo inashuka chini, anamwangalia yule mwalimu kwa macho mengine.
Awali
Sasa unaona tayari hiyo ni athari ambayo inamwathiri yule mwalimu wakati anapomfundisha. Inawezekana ya kwamba mwanafunzi asisikie.
Nani hajui kwa mazungumzo baina ya miungano ya walimu na serikali imesalia tasa ya kutozaa chochote, na sasa pande hizi mbili zinasubiri kusikilizwa kwa kesi iliyoko mahakamani hapo kesho, ambapo mahakama ya viwanda itaamua zaidi uhalali na uharamu wa mgomo huu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.